Ya machozi makubwa. Umeondoka mpendwa wetu, Mungu kakupenda zaidi yetu. Umeondoka mpendwa wetu, umetuachia machozi makubwa.
Kifo umeshaua sana tangu dunia iumbwe mpaka leo, bado ungali unatoa roho za watu. Wewe kifo, unaua watu, unaua wanyama, ndege, samaki, miti, majani, vitu vyote. Wewe kifo unaua. Au riziki kwa nini? Bado hujachoka? Na huyu kifo achagui rangi, achagui maskini au tajiri, hata watoto au wazee, kifo anapita nao. Sikia, wengine walikuwa wanaongea na kifo, ndugu yangu kifo, bora nikupe vitu vyangu vyote. Kifo anamjibu, mimi sina shida na kila kitu, nina shida ya kitu kimoja tu kutoka kwako. Ah, kumbe una kitu mmoja tu ambayo nataka kutoka kwangu. Hata kama unapenda vitu vyote ungechukua, kumbe wewe unataka kitu kimoja tu kwangu. Hebu chukua na uondoke nayo, takuongezea na nyongeza. Huyu kifo akamwambia, mimi ninachokitaka ni kuondoka na roho yako tu, sina muda wa kupoteza. Hebu twende. Naomba uniache, chukua mali zote, niingie hata deni kwa ajili yako kifo, nikupe kila kitu, lakini uache tu roho yangu. Mali zote ninazo, ninachokitaka ni roho yako tu. Hebu twende.
Kifo una huruma, oh, kifo una huruma, unaua wakubwa wadogo. Kifo una huruma, umechukua wapendwa wetu. Kifo una huruma, oh, mioyo yetu inauma.
Ndugu, kumbuka, popote pale unapotembea uko na huyu mgeni rasmi. Hata kama unalala, anakuwa anakuja anakutembelea, lakini kama ana shida na wewe, utaona unaamuka. Shukuru Mungu, lakini ukumbuke ya kwamba wengine walilala na wewe hawakuamka. Aliwahi kuwatembelea na matokeo yake inaitwa kifo. Unaweza kufanya ajali na watu wengine.